Like,
Okay.
Numbers pia zina reflect na kipato.
oh yeah.
You know those numbers mimi nikiziona then
Yeah.
Okay.
nazitranslate kwenye kipato.
Mkwanja.
Ndio maana Zuchu umekuja na pira moja bovu sana hapa,
Maokoto.
Alhamdulillah.
Range, tena hii ni latest model na kila kitu,
Alhamdulillah.
Hatari sana hilo.
lakini pia unaishi kwenye mansion moja kali sana jeupe pande za Mbezi Beach.
Yeah.
Mama yako pia hujamsahau, ulimzawadia gari, lakini wewe mwenyewe pia umekuwa ukijispoil na kuispoil watu wako wa karibu.
Yeah. Yeah.
Hizo numbers pia zimeweza kureflect kwenye mkwanja?
I think kipindi sijaanza kuwa msanii nilishangaa kitu kimoja. Kipindi natoa ile I Am Zuchu EP, nilikuwa bado nakaa kwa mama yangu.
Yeah.
Kwa sasa nilivyokuwa nimekaa nikaa nasema, "Ah, I need to find my own house," lakini sasa sina pesa. You understand? Sasa nakumbuka Kim alinipigia simu akanambia umeingizwa pesa zako za YouTube, and I was like, ah, shingapi? Akanambia sijui euro shingapi. I was like, ah, zitakuwa tu vihela fulani. He? Siku tuko na mdogo wangu kaambia Rukia, hapo ndo tumeachia, ndo kwanza nyimbo ambayo iko nje ni wana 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 wana.
Oh yeah.
Kaambia mtupite pale benki tuangalie tu afu tutaondoka zetu.
Ni maokoto shilingi ngapi?
Nimefika pale naangalia sijui kuna euro shingapi, kaambia ukitranslate kwa Kitanzania ni shingapi hiyo?
Yeah.
Ah, kama milioni 20. Mimi na mdogo wangu tuko no way.
Just EP?
Ndo kwanza tu.
Nikampigia Kim, hizi za kwangu?
Yeah.
Yes. Pasenti ishatoka hapo? Yes. Za mwezi mmoja?
Yaani hiyo
Eh.
Yes. And I was like, tutafute nyumba.
Kweli?
kwa hiyo kahama kutoka kwa mama.
Yes, nikahama.
Like wewe ulitegemea kama ni shilingi ngapi yani? Kwa makadirio.
I didn't, yani unajua mtu anavyokutajia, unajua mtu kama euro unaweza kuambiwa ah, umewekewa euro 5,000 ukaona kama kimilioni 3 fulani pengine. You don't know, you know, you understand?
Yeah. Yeah.
Unajua unaanza kufuatilia pesa ukiwa una mzunguko wa pesa ndio unaanza kujua at least dollar tunazizoea, lakini euro si pounds mpaka leo mimi zinanichanganya kuzihesabu, you understand?
Asante.
Kwa hiyo nilivyopigiwa simu nikaona ah, ndo nimeanza kuwekewa mwenyewe pesa za YouTube za mwezi mmoja.
Labda utakuta labda milioni 2 fulani hivi.
Sasa hapo kipindi hiko I really wanted to move out of my mom's house. Basi tukasema tupite tu, tukapita pale. We tulichanganyikiwa na mdogo wangu, ndo milioni 20 yetu ya kwanza tunaishika. We are like
Okay.
Yeah.
Mi
So
tutafute nyumba ndugu yangu.
Nyumba ikatafutwa kuanzia hapo. Nyumba yako ya kwanza kuitafuta ilikuwa ni ya kiasi gani? Like unampigia dalali nataka nyumba ya kiasi gani?
Ilikuwa actually ilikuwa ni nyumba around kama 700,000 hivi, lakini
Okay.
kwa mwezi.
sikukaa, nilikaa kama miezi miwili, nikahamia ile nyumba ambayo ilikuwa around the office. You remember that gorofa?
Oh yeah.
So nikahamia pale ambayo ilikuwa around dola 700, 600 sikosei. Then I moved into my castle.
Kwenye hilo mansion. And talking
Okay.
Okay.
That castle.
about the car then
Watu wengi wanapenda kutamani kama ulivyosema kwamba muziki umelipa kwa miaka 3, umeweza kuona umetoka kwa mama yako, sasa hivi unakaa kwenye mansion na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanaamini kwamba siku zote bwana, ardhi au nyumba yako mwenyewe ni kitu cha kikubwa sana katika maisha.
Yeah.
So far una plans hizo, labda kuna mjengo ambao unaudondosha tena. Tuhame sasa kwenye swala zima la madalali, bwana, nimechoka kwenye dola 700, naomba nitafutie dola labda dola 2000. Je, kuna plans zozote za kumuona Zuchu kwenye mansion wake kabisa?
Of course, lakini sina haraka ya kujenga kwa sababu so far hata ninapopanga hapa ni cost kiasi cha kusema labda kuna niminya kwenye kipato changu. The only thing that I want to tell vijana wenzangu, sio lazima mtu unisikilize ushauri. Kuna career na career zingine. Mfano, wewe unafanya kazi NBC. Hauna haja ya kuwekeza kwenye tuseme kukaa kwenye nyumba nzuri sana, a mansion like I'm staying, lakini mimi muonekano wangu wa nyumba ninayoishi na gari ninayoendesha inachangia sana kwenye quality yangu kama msanii.
Oh yeah.
and the value.
Okay.
So mimi kununua gari la milioni 170 kwangu mimi it's not a waste, ni investment ambayo nimejiwekezea kwenye usanii wangu. Naongelea mfano, tufanye leo NBC wanataka kunichukua kama balozi. Wakievaluate tu wakaona nyumba ninayoishi, gari ninazoendesha, kuna kiasi wanakivuka, wanaenda kuniweka kwenye sehemu fulani. Kwa we are not doing it for show off na sio waste. Inakuwa waste kama ufanye vitu vingine. But this year I started buying lands and I'm planning to first build my mama house and then vingine ndo vitafuata, lakini first things first.
Wow.
Hizi tunafanya kwanza investment.
Yeah.
Siwezi kupata pesa yangu ya mziki. Unajua mimi kipaji changu ni mziki.
Yeah.
Watu wamenijua kupitia mziki. Siwezi eti niache kununua nguo nipendeze kuja nije rafu kwenye interview kwa sababu eti nawekeza kibada na nunua kiwanja. Kuna fan wangu ananisubiria hapa, ana expect
Okay.
Yeah.
nipendeze. You understand?
Okay.
Ana